Breez Online TV, the world comes to you.
Nchini Tanzania ambako waziri wa mambo ya ndani nchini humo Kangi Lugola amemuonya leo anayejiita mwanaharakati huru nchini humo Cyprian Musiba kuachana na kuchafua majina ya viongozi na watu wengine mbalimbali, akijaribu kujionyesha kana kwamba anatumwa na serikali. Musiba kwa upande wake amesema hatoacha alichokiita kumsemea Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania na yuko tayari kukamatwa. Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Gwandumi Mwakatobe akiwa nchini Tanzania kutaka kujua kwa nini anadhani onyo hili limetolewa sasa hivi wakati kwa muda mrefu Musiba amekuwa akifanya vitendo vya aina hiyo bila kubugudhiwa.
Hilo ni jambo ambalo baadhi watu wengi wameshtuka, kwa sababu kama kweli Musiba nalo tatizo lolote au anawachafua viongozi, sio swala la leo wala la jana, ni la muda mrefu. Huyu waziri wa mambo ya ndani alikuwa wa kuweza kukemea hii tabia ya Musiba.
Nini unadhani kimetokea kuchochea sasa waziri wa mambo ya ndani akatoa kauli hii ya onyo?
Huo ni upande mmoja. Kuna mambo mawili ambayo nimeyaona ambayo mimi nayafahamu kwa undani. Musiba ni mpinzani mkubwa sana wa Kangi Lugola kwenye jimbo la Mwibara mkoani Mara. Wamekuwa wakipambana sana katika kila mtu akitaka kuwa mbunge wa jimbo ile. Japo Musiba amekuwa akishindwa, lakini ni tishio. Hata karibuni amekuwa akitoa misaada na kujitutumua kule kwenye jimbo lake. Sifahamu kama ndio kampeni au la. Jambo lingine, yeyote anayechafuliwa, yeye anayechafuliwa ndio anapaswa kumshtaki yule anayemchafua. Waziri wa mambo ya ndani hafanyi kazi ya kutetea watu ambao wanadhulumiwa, lakini anavyo vyombo tayari. Kuna mahakama zipo, kuna polisi wapo, wale wakatoe taarifa polisi au wakamshtaki Musiba. Angekuwa na shauri namna hiyo tungemwelewa. Wakitubu uchafu huu atasemaje Kangi Lugola? Ataibika, kwa sababu tunavyosema hivi, mtangazaji, kuna watu tayari wameanza kutubu kwa rais.
Hapo hapo naomba niunganishe nikuulize, kwa mtazamo wako, haya yote yanayojiri unadhani yana uhusiano wowote na kukutana kwa mbunge wa jimbo la Mtama Nape Nnauye na Rais Magufuli hivi karibuni aliomba msamaha kama hivyo ulivyotaja? Kuna uhusiano haya mambo mawili?
Kuna uhusiano wa haya mambo mawili. Kwanza, kwa sababu watu pamoja na kwamba walisikia sauti hizo za kina Nape, lakini hawakuwa na uthibitisho kama kweli au kuwepo, kwa sababu ni kosa la jinai kwa kweli kumtukana mtu kimtandao na hasa rais wa nchi. Lakini hawa watu sasa waliokuwa wanawatetea wamekaa chini, wamefunga midomo, wameenda kutubu. Kwa hiyo inaonekana kweli, inathibitisha kweli walimkosea rais. Hawa watu wanaochafuliwa waende kwenye vyombo vya habari, waende kwenye mahakama. Hivi ninavyoongea, aliyefanya hivyo utaratibu mzuri ni Bernard Membe, naye ni kiongozi mkubwa, lakini hajaenda kulalamika kulialia. Na niseme niongeze pia kwamba hata Pius Msekwa alishauri yeyote anayechafuliwa na Musiba ajibu mapigo, aende mahakamani, aende polisi, akatoe taarifa, mshtaki.
Suala la kumalizia ni je, unadhani serikali itamchukulia hatua kweli Musiba ama ni onyo la maneno bila vitendo?
Naam, sidhani kama itamchukulia hatua ya aina yoyote, kwa sababu yeye amesimama kidete na amemwambia hata Lugola kwamba kama anataka kumkamata amkamate sasa hivi, leo hii afanye shughuli hiyo. Lakini sasa tusubiri hilo swali lilouliza, je, Lugola anaweza kumkamata leo hii Musiba? Hilo tuvute.
Msikilizaji, huyo alikuwa ni Gwandumi Mwakatobe, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kama nilivyozungumza naye akiwa huko nchini Tanzania.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.